Kutopatiwa dhamana bali watumie nafasi hiyo kuombea tume huru ya uchaguzi. Kauli hiyo ya Mbowe imetolewa jijini Dar es Salaam na naibu katibu mkuu wa chama hicho bara na mbunge wa jimbo la Kibamba Mheshimiwa John Mnyika wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea siku ya kusikilizwa rufaa ya kupata na kutopata dhamana kwa viongozi hao wawili. Aliweza kusema maneno yafuatayo. Mwenyekiti amesisitiza sana kutomlilia yeye bali walilie taifa letu kutafuta mabadiliko, kudai tume huru ya uchaguzi kwa sababu kesi hii msingi wake ni uchaguzi uliosababisha kifo cha mwanafunzi wa NIT Aquilina. Kwa hiyo naomba wajitokeze wengi mahakamani hapa. Maneno hayo aliweza kusema Mheshimiwa Mnyika. Wakati huo huo, Mnyika amebainisha kuwa chama hicho kupitia mawakili wake kimewasilisha maombi ya kuiomba mahakama kutoa kipaumbele kwa kesi dhidi ya viongozi wake kabla ya mahakama hiyo haijaenda likizo. Mbowe na Matiko wako mahabusu baada ya kufutiwa dhamana kwenye kesi yao ya msingi inayowakabili juu ya kusababisha kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa NIT Aquilina Aquilin, ambapo walifutiwa dhamana hiyo kwa madai ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana. Tukumbushane sababu za msingi zilizopelekea Mheshimiwa Mbowe kufutiwa dhamana. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliwafutia dhamana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Mheshimiwa Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko kwa madai ya kuidharau mahakama na kukiuka masharti ya dhamana waliopewa katika kesi ya msingi iliyokuwa inawakabili. Kesi hiyo ya namba 112 ya mwaka 2018. Washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara na mbunge wa Kibamba Mheshimiwa John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Tarime vijijini John Heche na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Washtakiwa hao kwa pamoja walipandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka 13 yakiwemo ya kufanya makusanyo, vurugu na maandamano yasiyo halali na kusababisha kifo cha alikuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Washtakiwa hao kwa pamoja walipandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka 13 yakiwemo kufanya mikusanyo, vurugu na maandamano yasiyo halali na kusababisha kifo cha alikuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Aquilina Aquilin. Akisoma uamuzi huo mahakamani hapo, mkazi mkuu Wilbard Mashauri alisema licha ya mahakama hiyo kutoa dhamana kwa washtakiwa wote, Mbowe na Matiko wamedharau mahakama kwa kukiuka masharti ya dhamana waliopewa. Kutokana na hali hiyo, alisema mahakama imeamua kuwafutia dhamana washtakiwa hao wawili na waliobaki wataendelea na dhamana zao. Hakimu Mashauri alisema washtakiwa hao wawili Novemba mosi na Novemba 8 mwaka huu walishindwa kufika mahakamani bila kutoa sababu za msingi. Lakini pia alisema katika maelezo yake, Mbowe alisema kwamba aliondoka nchini Oktoba 28 kuelekea Washington DC Marekani kuhudhuria mkutano uliofanyika Oktoba 30 na Oktoba 31, lakini usiku alipotaka kurejea nchini kwa ajili ya kusikiliza kesi yake aliugua ghafla. Alisema Mbowe alieleza kuwa baada ya kushambuliwa na ugonjwa alishauriwa asisafiri umbali mrefu kwa ndege, lakini hati yake ya kusafiria inaonyesha alisafiri umbali mwingine mrefu kwa ndege, jambo linaloonyesha kwamba alikuwa anadharau amri za mahakama kwa makusudi. Aliweza kusema maneno yafuatayo: kwa jambo hilo ni uongo kwa sababu katika hati yake ya kusafiria ilionyesha kuwa alisafiri kutoka Marekani Novemba 2, alikwenda Brussels nchini Ubelgiji, huku akitakiwa kufika mahakamani Novemba mosi mwaka huu kwa ajili ya kusikiliza kesi yake. Licha ya Mbowe kueleza kuwa alitakiwa kupumzika, lakini nyaraka zake za matibabu ilionyesha kuwa Novemba 8 ndio alipata matibabu Dubai kwenye nchi za Falme za Kiarabu UAE, wakati akijua alitakiwa kufika mahakamani. Maneno hayo sio ya kwangu, bali maneno hayo aliweza kusema Wilbard Mashauri. Alisema haiwezi kuingia akilini kwamba daktari alizuia mshtakiwa kuruka na ndege kutokana na ugonjwa wake, huku akienda nchini Ubelgiji ambako alikaa kuanzia Novemba mosi hadi 6 na kusafiri tena kwenda Dubai kwa ajili ya matibabu. Kutokana na hali hiyo, alisema anaungana na upande wa mashtaka kwamba Mbowe hakwenda kwenye mkutano, badala yake alikuwa na safari zake binafsi ndipo akapata ugonjwa huo. Alisema lakini pia mdhamini wake alidanganya mahakama kuwa Mbowe alienda Afrika Kusini akiwa mahututi na hakuweza kuongea. Alisema suala la Mbowe kusafiri kwenda kwa muda mrefu inaonyesha kuwa amedharau mahakama kwa kuzungumza mambo ya uongo. Akizungumzia Kuhusu mshtakiwa Matiko, hakimu Mashauri alisema nchi inaongozwa na sheria na ni matakwa kwamba mshtakiwa akikabiliwa na makosa ya jinai pamoja na vyeo vyao bado wanatakiwa kuwepo mahakamani. Maelezo aliyoyatoa Matiko kwa nini asifutiwe dhamana hayakidhi matakwa ya yeye kushindwa kuhudhuria mahakamani wakati kesi ilipokuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa alikuwa analeta dharau. Mahakama imeamua kuwafutia dhamana zao mshtakiwa wa kwanza na watano Mbowe na Matiko na kurudishwa mahabusu. Maneno hayo aliweza kusema Wilbrod Mashauri. Lakini pia alisema sababu alizotoa Matiko kuwa alihudhuria ziara ya kibunge nchini Burundi si za msingi na hazikidhi matakwa ya kutofika mahakamani. Katika kesi hiyo upande wa utetezi uliongozwa na wakili Peter Kibatala, huku upande wa serikali ukiongozwa na wakili Faraja Nchimbi, Paul Kadushi, Simon Wankyo na wakili wa serikali mkuu Dr. Zainab Mango. Mara baada ya kutoa uamuzi huo, wakili Kibatala alidai kuwa wana kusudio la kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo chini ya kifungu cha 161 cha mwenendo wa makosa ya jinai namba 20 kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Alidai kifungu hicho kinaeleza kuwa amri zote za dhamana zinaweza kukatiwa rufaa au kufanyiwa marejeo Mahakama Kuu. Hata hivyo, mawakili wa serikali waliomba mahakama hiyo kuendelea na hatua ya usikilizwaji na kwamba wana mashahidi wapo tayari kuendelea. Hoja hiyo ilipingwa na wakili Kibatala ambaye aliomba mahakama hiyo iahirishe kesi hiyo kwa sababu hawako tayari kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo na kwamba mahakama ijielekeze kuwapatia nakala ya uamuzi. Alidai washtakiwa wana haki ya kupewa rufaa Mahakama Kuu, hivyo wanataka mchakato uanze mara moja ili kuipeleka mahakamani. Akijibu hoja hiyo, wakili Nchimbi alidai hoja za ahirisho zinazokosa sapoti za sheria na taratibu, kwani mara ya mwisho shauri hilo lilipokuwa linaahirishwa, mahakama ilisema inaahirisha kwa ajili ya uamuzi na kuendelea na usikilizwaji. Alidai masuala yanayohusiana na dhamana ni tofauti na kusikilizwa kwa kesi hiyo, hivyo mahakama itupilie mbali maombi hayo na iruhusu kuendelea kusikilizwa. Mara baada ya mabishano ya kisheria, hakimu Mashauri aliahirisha shauri hilo hadi saa 7 mchana ili aweze kutoa uamuzi wa kuendelea na kesi hiyo au la. Lakini wakati kesi hiyo ilipoahirishwa, wakili Kibatala alifungua maombi ya dhamana Mahakama Kuu ambayo yanasubiri kupangiwa tarehe ya kuanza kutajwa. Ilipofika saa 7:30, hakimu Mashauri alisema upande wa washtakiwa umefungua rufaa ya maombi ya dhamana kwa wateja wao kwa sababu za haki yao ya msingi. Alisema wakati rufaa hiyo ikiendelea katika Mahakama Kuu, washtakiwa hao wataendelea kukaa mahabusu mpaka uamuzi utakapotolewa. Baada ya upande wa washtakiwa kufungua kesi ya rufaa ya kupinga uamuzi wa kufutia dhamana, washtakiwa wataendelea kukaa mahabusu mpaka uamuzi utakapotolewa na Mahakama Kuu. Maneno hayo sio ya kwangu, bali maneno hayo aliweza kusema hakimu Mashauri. Lakini pia alihairisha kesi hiyo mpaka Disemba 6 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa, huku Mbowe na Matiko wakielekea mahabusu. Na hata hivyo, wakati kesi hiyo inaendelea, mshtakiwa Heche hakuwepo mahakamani hapo kwa sababu anauguliwa na mkewe ambaye amefanyiwa upasuaji mdogo wa kujifungua na kuweza kuandika barua ya kuiomba mahakama hiyo kuendelea na kesi hata kama yeye hayupo. Kumbuka kwamba sisi PONCIAN TV tupo kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupa habari kadha wa kadha. Kila habari mpya inayokuja sisi tupo tayari kukuhabarisha na kukupa habari hiyo kwa undani kabisa. Asante sana, naitwa Maria Alphonse. See you next.